Wakati dunia ikihubiri ustawishaji wa haki za binadamu kwa kuzingatia mikataba ya kimataifa iliyosainiwa inayopinga vikali ukiukwaji wa haki, bado kuna changamoto kubwa katika utekelezaji na kusimamia misingi ya haki za binadamu kwa jamii na mataifa kwa ujumla. Tanzania ni moja ya nchi inayokabiliwa na changamoto hiyo kutokana na matukio ya ukiukwaji haki yanayoripotiwa kila uchwao, ikiwemo ukatili wa wanawake na watoto, matukio ya mauaji, uminywaji wa demokrasia na ukiukwaji wa haki za kisiasa na kiuchumi. Akizungumza katika maadhimisho ya Siku ya Haki za Binadamu Duniani, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini LHRC, Bi Anna Henga, amesema kwa mwaka huu pekee zaidi ya matukio 300 ya ukatili yameripotiwa, ambayo mengi ni ya ukatili dhidi ya wanawake.
Kwa mwaka huu tukitathmini kwa haraka haraka, haki za binadamu zilizovunjwa sana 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 ni haki ya kuishi. Mauaji ya wenza yamekuwa mengi, mauaji ya kujiua watu wenyewe yamekuwa mengi, lakini pia mauaji yanayotokana tu na imani za kishirikina pia yamekuwa mengi. Kwa hiyo ni changamoto sana kwenye hili swala la haki ya kuishi. Kwa hiyo ni masuala ambayo inabidi tuyafanyie kazi, na tumepata commitment ya Wizara ya Sheria na Katiba kwamba watafanya kila linalowezekana kurekebisha sera na sheria ili haki hizo ziweze kulindwa vizuri zaidi.
Hata hivyo, amekiri kuwa pamoja na changamoto hizo zinazojaribu kurudisha nyuma juhudi za mapambano dhidi ya ukiukwaji wa haki za binadamu, kama nchi imepata matokeo chanya yanayoonyesha kuwa kuna mabadiliko yanayoonekana katika mapambano hayo. Anna anasema kuwa marekebisho ya sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya ndoa, sheria ya vyama vya siasa, uchunguzi wa kesi kukamilika ndani ya siku 90 ni miongoni mwa mambo ambayo yanatia moyo katika juhudi za ustawishaji wa haki za binadamu.
Kuna matukio ambayo yanaongezeka, lakini kuna matukio ambayo yanapungua. Kwa mfano, matukio ya unyanyasaji kwa watoto mwaka huu yamepungua kidogo tofauti na miaka mingine. Miaka 2019, 20, 21 yalikuwa mengi zaidi, lakini namba inapungua kwa sababu kutoa taarifa kunaongezeka. Maafisa ustawi wa jamii tuliwafundisha mwaka 2020, kwa hiyo wanayafuatilia vizuri. Tulifundisha nchi nzima maafisa ustawi wa jamii, kwa hiyo angalau sasa hivi wanafuatilia. Kabla mtoto hajafanyiwa ukatili tayari wanakuwa wameshaingilia kati kabla mtoto hajapata madhara zaidi. Lakini pia hata kutoa taarifa kunaongezeka, kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo mimi nasema tunatakiwa tufanye pia utafiti wa inaongezeka matukio au inaongezeka kutoa taarifa. Kwa sababu ikiongezeka kutoa taarifa ni vizuri, yanashughulikiwa kwa wakati na wale ambao wanafanya ukatili wanashughulikiwa kwa wakati.
Mkurugenzi wa Katiba na Sheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Nkasori Sarakikya, ambaye ni mwakilishi wa Waziri wa Katiba Dr. Damas Ndumbaro, amesema ipo mikakati mbalimbali ambayo kama serikali inaendelea kuifanya katika kuhakikisha kuwa inaendelea kulinda misingi ya haki za binadamu.
Vilevile, serikali imeendelea kuimarisha sheria, kanuni na sera zenye kukuza, kulinda na kuhifadhi misingi ya haki za binadamu. Serikali inaendelea na mchakato wa kutunga sheria ya ulinzi wa taifa, hatua ambayo itaimarisha haki ya faraja ambayo imetamkwa kwenye ibara ya 16 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na juhudi mbalimbali za serikali katika kukuza haki za binadamu, bado kuna changamoto zinazoathiri utekelezaji wa haki za binadamu nchini. Wote ni mashahidi. Swala kubwa linatukabili sisi zote ni swala la ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao unaendelea kuwa kikwazo kikubwa katika utekelezaji madhubuti wa haki za wanawake na watoto. Nachukua fursa hii kuungana na wizara na taasisi za serikali pamoja na mashirika yasiyo ya serikali zinazopaza sauti na kulaani vitendo vya ukatili wa kijinsia katika hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia nchini. Serikali haina huruma na wanaotenda makosa haya na sheria itachukua mkondo wake.
Hata hivyo, wadau wa haki za binadamu wakiwemo viongozi wa dini bado wanaona kuna walakini kutimiza wajibu wa mazingatio ya haki kutokana na yanayoendelea.
Nadhani kuna haja ya hizi asasi zetu zikaongeza juhudi ya kufanya kazi, kwa sababu wao ndio ambao wamejitangaza kuwa ni watetezi wa haki za watu. Kwa hivyo inabidi wafanye kazi kwa maana ya kufika maeneo tofauti tofauti kidogo, au maeneo mengi, hasa yale maeneo ambayo wanaishi wananchi wenyewe. Kwa sababu kwa mfano tumeangalia katika ripoti ambayo iliyotolewa pale, lakini kuna maeneo ambayo pia yalikuwa ni lazima yazungumzwe. Kwa mfano tumeona kuna maeneo kama vile ya Uvunjaji wa haki za binadamu kwa labda imani za kichawi, mambo ya kishirikina, labda na haki za watoto. Haya maeneo tumeyaona. Lakini kuna masuala kama vile ya uvunjaji wa haki kwenye vyombo vya dola, hatukuonyeshwa, hakuna, haikuelezwa hilo, ambalo eneo hilo ni kubwa sana na zito sana katika nchi, na kama lipo basi uvunjaji wa haki unakuwa ni mkubwa sana. Kama uvunjaji wa haki utakuwa unafanyika kwenye vyombo vya dola, tatizo litakuwa ni kubwa sana. Lakini vile vile kwenye masuala kama vile ya haki za wakulima, haki za wafanyabiashara, haki za wanafunzi. Kwa mfano kwenye haki za wakulima, naona hivi karibuni kuwa kuna swala la Mbarali kule ambapo wananchi wanaondolewa, wakulima wanaondolewa katika maeneo ambayo wameishi kwa muda mrefu, ambao wanalima kwa muda mrefu kwa zaidi ya karne mbili, lakini sasa wanaondolewa kwenye eneo lile pale, kwa maana kwamba inatakiwa lionekane kwamba ni eneo la hifadhi. Lakini kuna wakati huo kuna watu wako pale ambao hawaondolewi kwa madai kwamba ni wawekezaji. Kwa hivyo tunakusudia kwamba ni lazima vyombo vyetu viende mbali zaidi katika kufanya uchunguzi, vifike kule kwenye jamii, hasa kwa kiwango kinachotakiwa.
Lengo letu kwa pamoja ni kwamba dini na wanadini wasaidie na watumike katika kuhakikisha haki za binadamu zinalindwa na mipaka yake inajulikana.
Kilele cha maadhimisho ya siku ya haki za binadamu duniani ni kila inapofika Disemba 10, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu ni utu, uhuru na haki kwa wote. Kiini cha siku hiyo ni kuelimisha na kuhamasisha watu kulingana na binadamu walivyo na kukumbusha hatua zilizopigwa na jamii katika kutekeleza suala la heshima ya binadamu wote dhidi ya utumwa na ukandamizwaji wa haki binafsi. Tarehe 10 Disemba mwaka 1948 ilitangazwa azimio la mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa juu ya tamko la haki za binadamu, na tangu mwaka 1950 kuanza rasmi kufanyika siku ya kimataifa ya haki za binadamu. Tamko hili lina ibara 30, ambapo ibara ya kwanza ni watu wote wamezaliwa huru, hadhi na haki zao ni sawa, wote wana akili na wana dhamiri. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.